Gavana wa kaunti ya Kisumu Profesa Anyang' Nyongo amewasuta baadhi ya wanasiasa katika kaunti hiyo kwa madai ya kueneza siasa potovu kuhusu bomoa bomoa inayoendelea mjini humo. Akizungumza katika hafla ya kutia saini mkataba wa maelewano wa ujenzi wa vibanda vya kisasa, Nyongo amesisitiza kauli kuwa ubomozi huo ni wa manufaa kwa wafanyabiashara ambao watafaidi miundo msingi mpya itakayozinduliwa rasmi kufikia mwezi Juni. Ubomozi huo ulioanza mwaka jana umewaacha maelfu ya wachuuzi bila sehemu ya kufanyia biashara, huku wanaharakati wakitaka usimamizi wa kaunti kuwapa waathiriwa sehemu mbadala ya kufanya biashara. Mkataba uliotiwa saini utahakikisha ujenzi wa vyumba 1500 vya kisasa kwa ushirikiano na shirika la Lap Trust katika ardhi inayomilikiwa na kundi la wafanyikazi waliostaafu.
County Government of Kisumu is not destroying livelihoods of traders through alleged demolitions, as some politicians and activists have claimed. What we are doing is a systematic reorganization of the city to give way for more development projects such as the non-motorized transport. We are not chasing away the small-scale traders from their businesses. On the contrary, we are relocating them to even more conducive environment, such as Chichwa Market, which is just the beginning.
We appeal to the traders to be patient with us as we relocate them. After 6 months, they'll be smiling all the way to the markets and their stalls. So for now, there's a lot of restructuring and infrastructural development that you have to bear with us.
So we promise you, residents of Kisumu and Your Excellency, that in terms of delivery and with the support we have already seen from you, without any challenges, we should be able to deliver this project in the shortest time possible.